Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa kutunishana misuli baina ya mataifa tajiri, na maanisha umekuwa ni vita vita mura. Sasa kupitia hii video tunaenda kukuletea nchi 10 zenye nguvu zaidi kijeshi duniani mwaka 2024. Kama uko live, twende pamoja. Namba 10 ni Italy au Italia. Italy inashika nafasi ya 10 kuwa na jeshi lenye nguvu zaidi na bajeti yake ni bilioni 33.5 dollars zimewekezwa kwenye jeshi la Italy. Kwa hiyo Italy imetushikia nafasi ya 10. Namba 9. Namba 9 ni Ufaransa au France, ambako Ufaransa wanatumia budget spending ya bilioni 53.6. Hizi ni jamani, hizi sio Tanzanian shillings, hizi zote zipo kwenye in form of dollars. Kwa hiyo namba 9 ni Ufaransa ambayo wanatumia spending au matumizi yao ya jeshini yanakuwa ni bilioni 53.6. Namba 8 ni Japan. Hawa Japan budget spending au budget spending yao ni bilioni 46. Kwa hiyo Japan inakuwa inatushikia nafasi ya 8. Namba 7 ni Pakistan. Pakistan ni miongoni mwa nchi zenye nguvu sana. Kwa kweli mtu anashangaa Pakistan imeingiaje. Pakistan inatumia budget ya bilioni 10.3 bilioni. Sasa kwa nini Pakistan yupo humu lakini ana budget spending ndogo? No. Pakistan wana reserve ya wanajeshi wengi, ndio maana Pakistan imeweza kutushikia nafasi ya 7 ikiwa na budget spending ya bilioni 10.3 billion dollars. Hizi ni hela nyingi sana ukiziconvert kwenda Tanzanian shillings. Namba 6 ni South Korea. South Korea ni miongoni mwa nchi zenye nguvu nyingi sana. Achana ile ya kiduku, ile ya kiduku inaitwa ni North Korea ambao ni Kim Jong Un, achana na hiyo. Kwa hiyo South Korea inakuwa ina budget spending ya 46.4 Namba 5. Namba 5 ni United Kingdom, namaanisha UK. Hizi zinakuwa ni muunganiko wa Scotland, England, lakini United Kingdom budget yao ni bilioni 68.5, na pia United Kingdom ni miongoni mwa nchi zenye facilities au teknolojia kubwa sana iliyoendelea kijeshi. Kwa hiyo United Kingdom wanaweza kutushikia nafasi ya 5 ikiwa na budget spending jeshini ya bilioni 68.5. Namba 4 ni India. India ina budget spending ya bilioni 81.3. Ndiyo India, najua umeshangaa sana India imeweza kuingiaje ingiaje hapa jamani. India ni miongoni mwa nchi zenye majeshi makubwa duniani, na ukiweza kuangalia budget spending yao ni bilioni 81.3 billions. Hii ni budget kubwa sana, sikudanganye mtu, na dola ilipokuwa adimu hivi mi sijui tu ukileta hapa kibongo bongo. Kwa hiyo India inatushikia nafasi ya 4. Namba 3 ni China ikiwa na budget spending ya bilioni 292 billion dollars. Bilioni 292 billion dollars. Na pia China ina teknolojia ya kila aina, yani teknolojia nzuri za jeshini, wana mapanza, wana chopa, wana kila facilities inayoifanya kuwa China iwe namba 3 nchi zenye nguvu zaidi duniani. Namba 2 ni Urusi au Russia. Military spending ni bilioni 86.3 billion. Najua umeshangaa kwa nini China imekuwa na bilioni 292 alafu imekuwa ya tatu while Urusi imekuwa ya pili. No. Russia ina reserve kubwa sana kutokea Soviet era, nikimaanisha enzi za Usoviet miaka ya zamani. Russia ina mavifaa mengi sana na ina manyuklia ya kutosha ikiweza kuifanya Urusi kuwa ya pili. Kwa hiyo Russia wanajitosheleza bwana, wana mavifaa mengi ya kijeshi compared na China. Tokea enzi za Soviet miaka 1800 huko Russia ilikuwa imeshaanza kufanya vitu vya kijeshi. Kwa hiyo Russia imeweza kushika nafasi ya pili. Namba 1 ni United States, nikimaanisha Marekani. Military spending ni bilioni 876. Hii ni hela nyingi, yani hata nusu hamna hizi nchi duniani inayefikia Marekani kuwa na military spending, yani hela inayotumiwa kwenye vita au hela inayotumiwa kwenye jeshi, hamna nchi inayoweza kuifikia Marekani kwa matumizi kama hayo. Kwa hiyo United States nikimaanisha USA au Marekani ndiyo nchi pekee inayoongoza kuwa na jeshi lenye nguvu duniani, ikimaanisha majini, ardhini, hamna nchi yoyote inayoweza kuifikia Marekani. E bwana, mi naondoka tu, fanya kusubscribe hapo chini, utakuwa umemaliza au utakuwa umetisha kinoma noma, na utakuwa pia unatusupport video zetu. E bwana, mi naondoka hapa hapa. Salute kwako unayetazama video hii.